Chérie, uko hapa?
Biashara. Ndio.
Nenda. Tunaikala tu hapa.
Unavala mzuri, uko naenda wapi?
Asante. Si nilikwambia? Nilikwambia niko natoka kidogo.
Hapana.
Kweli?
Hainijulisha. No, no, no.
Oi. Ambo, hapana.
Mzuri. Sasa nimekumisi leo.
Poa.
Uligawa kwa chambre.
Asante. Oi.
Tuko naenda wapi?
Sikukwambia usiku.
Hakuniambia hata.
Niko natoka kidogo nenda kutana na Suzi.
Suzi tena.
Tena?
Mimi nilikatazaga hivi mambo ya Suzi, Suzi kila wakati unakutana na Suzi.
Ah, mume wangu na wewe.
Sipendake Suzi.
Ndio Suzi alikufanya nini?
Haiko mwanamke mzuri, haiko mwanamke unafaa kutembea naye. Ujiangalie mwanamke mrembo mzuri, unasema mwanamke saa Suzi. Atakuharibisha bibi yako.
Kuko mambo tukwenda ongea kazi. Mama tukwenda ongea. Tunataka kufanya kikundi moja ya wanawake. Tukwenda ongea juu ya wanawake. Ndio tulipigiana Suzi tukutanane. Tuangalie tutawezi kupanga.
Lakini sidhani kama Suzi iko serious. Hakuna mwanamke mwingine unaweza kaongea naye.
Mimi ni Suzi tujo kabisa.
Ungesishi.
Mimi nasikiana niingia. Na ushaka kupenda hii Sofia yako hii.
Sofia bora kabisa. Napenda hii group. Wanajitahidi.
Aka katoto aka anasemekewa sana na huyu Yoshua huyu anasemekewa kabisa.
Unagisa Unagisa wanapendeza, wanajua kuact kabisa.
Itawezi kuwa nani simu yake kutusalimia. Oi, karibu Didas.
Asante.
Karibu sana. Habari?
Nafurahi kukuona tena rafiki yangu.
Nami sana kabisa. Nakumbuka siku alikuwa hapa. Ulikata miezi 6.
Ndio kabisa. Ushapotelea wapi?
Jua kazi. Si unajua makazi yetu tunatumikaga kule makazi ya kazi ya maloge, kwa kazi mwa nguvu sana, kamata mtu unarudia kwa nyumba ushachoka, unasikia mgongo nini. Yaani kufika kwa nyumba ni kulala na kulala. Na hata hivi nilikuwa tokea tu mkazi, nasema nipite hapa niwasalimie, juu siku mingi kabisa.
Tunafurahi sana na karibu tena.
Asante sana.
Habari ya fiancé? Siku mingi yaniambia utaoa siku gani?
Kwa Natasha?
Hamna nani Nicole.
Nicole, wewe.
Nicole hatuko tena pamoja. Ya, hatuko tena pamoja. Si unajua bibi wa Bulaya. Ndio ile last time nikwambie mimi nashukuru sana Kapwenyu. Kapwenyu kabisa. Hiyo kapo yenyewe iko exemplaire mwa kapo zingine tunaona hapa.
Asante.
Tunajaribu. Haiko rahisi.
Unajikaza. Ya, I know, haiko rahisi
Yeah.
Haiko rahisi.
lakini ukifuatana jinsi watu wanazungumza nje kwa Kapwenyu vraiment mnajitahidi sana kabisa. Na ni jambo la
Asante sana.
Best friend.
hata naye anasema kila siku asema best friend wake.
Mimi nakwambia.
Ndio. Ni maisha.
Sasa
Lakini mimi nashangala na kuona mon cher.
basi nifike namuona gani rafiki yangu. Naona siku mingi hatupatani, nasema nifike niwasalimie kwanza kidogo hata.
Ndio.
Nikupatie kinywaji.
Ya, hata juisi hakuna shida. Moshe. Nafika tena hapa kwa nyumba.
Karibu sana. Lakini Nicole, vitu gani vitu gani?
Ah, Moshe. Ni virefu.
Nikupatie nini?
Ni virefu. Kana kwambia unasikia kila siku akwambia bibi yako ni mwanamke. Ulipata mwanamke kabisa.
Kwa mwanamke huyo.
Nicole hakuna kitu. Miaka 2 naisha hivyo hivyo tu.
Lakini wewe umezoea kushanje sana wewe. Hivi vitu yako hivi. Lakini maisha.
Moshe ningali kijana, sitaki kwa kuharakisha mambo sha nikuje nika nini? Nikaangukia kwenye shimo. Una understand kitu namaanisha?
Kweli.
Una ulipata ukapata unatulia. Unatulia.
Hii siwezi poteza, hii siwezi poteza hata. Lakini itabidi sasa tuende gym. Hivi unakuya utafanya schedule ya gym.
Hata kama des fois kwa wiki tunakutana ku gym.
Sisi tulikuwa tunafanya vile mbele. Tulikuwa tunafanya vile mbele, lakini juu ya makontreta ya makazi nini ndio inasababisha tupate wakati tena.
Maisha ya Ulaya. Lakini tuone kisi tunafanya kazi tutafute muda donc.
Lakini kusikia fasi mwa hivi na mtoto mwa hivi kama
Wewe tutaongea tuko pale. Vitu gani?
Ah, so karibu tukunywa yusi kidogo.
Asante sana.
Kuja yako ni baraka. Baraka kabisa.
Tukunywa yusi kidogo.
Madame alikuwa anasema madame anasema
Pale checheni. Karibu nyumbani.
Karibu nyumbani.
alikuwa anatafuta toka lakini hatoki tena kwa sababu inakuja.
Sitoke tena. Nilipasha kukutana na mwenzangu mmoja juu tuko na tunapenda tufanye kikundi moja ya wamama hapa Sweden. Yeah. Tuunganishe wamama fulani fulani. Tuoneshe jinsi tunaishi hapa.
Ya ma culture ya ma culture ya bunyumba.
Ona yeah. Ona mabunyumba mingi hapa, mashide kwa manyumba. Ndio tunapenda tuikale tuone ni nini. Kwa nini mashide kwa nyingi sana mumba.
Nicole ni pumbafu kama saizi nani ingia mwa hiyo kikundi?
Makuple fulani fulani. Mimi hakuna shida, ndaweza kumtafuta.
Iko na idée très bon, très jolie.
Wewe.
Idée mzuri kabisa.
Basi tangalia Mwenyezi Mungu akileta mwingine.
Mwingine.
Utafanya namna gani?
Vitas, wewe.
Eh?
Utapata na wewe.
Haikuwa nyuma. Haikuwa nyuma.
Hayakuwa nyuma.
Eh? Mwingine akipatikana tunaangalia kufanya tu.
Ndio ile ni kweli.
Na wakati lazima ifo kujitahidi tena. Eh?
Njoo.
Wewe na Victor, nakumbuka Victor tuko natumika ile ngambo kule, wakati gani ulimfuata wakati gani? Muda mrefu sana.
Miaka mingi hivi eh.
Ndio.
Muda mrefu.
Yeah.
Lakini unaangalia saa hizi mnaendelea.
Unaona mu nyumba kama mko na masikilizano wanasema wanaita dialogue, vitu yote inaenda mzuri. Lakini kama hamna masikilizano hakuna kitu. Hakuna kitu.
Ni communication.
Yenye inatuweka hapa ni communication, masikilizano, dialogue, kupartager kitu. Lakini kama mimi nafanya kitu yangu, mimi Victor anafanya yake, mesi kabisa tuyafika kwa ile. Hatuyafikia kwa ile kitu.
Kwanza mfano leo kabla uje, tukadega kidogo, tuligombana kidogo, tukasikilizana.
Yeah.
Na wewe unakuya, kila kitu iko bien.
Cha maana maisha kabisa ile.
Hakuna kufichikana.
Hata mimi na Nicole tulikuwa na hiyo shida, so nikitoka inakuwa shida, akitoka unasikia hakuna kuongea. Hiyo unasema hiyo dialogue, hakuna kuongea, ndio ilikuwa inakuwa shida yetu mimi na zaidi.
Yeah. Ile ni shida sana kabisa.
So na mimi kanizungua sana mimi makwenda kucheza mpira, naingia sawa gym, yeye ananiwazia tu mbaya. Oh, niko na wanawake, sio kama tunacheza mpira, wanakushika mapicha, watu wanapost nini. Sasa nakuwa nichukulia kwa njia mbaya.
Wewe ni star.
No, si hata hiyo, si kwenye mapenzi hautaleta ustaa.
Yeah.
Sio kama mnasema nyinyi mnafanya hiyo dialogue, mnazungumza, inasaidia hiyo kuzungumza. Lakini mie sio hivyo. Sio hivyo. Wakati ya mingi sana nakuwa kwenye mpira, wakati ya mingi nakuwa kwenye huko kwenye gym. Lakini huyo alikuwa fiancé yangu huyo Nicole aichukulia mbaya sana kabisa.
Wewe unaweza mimi nakamfanyizia kama wivu. Nafanyaka panako wivu ziko.
Wewe mzito.
Lakini kuna wivu zinapishana.
Ukifanyizia kuko wa mawivu zinafisa, lakini ukifanyizia mume wako wivu unampenda. Kama simfanyizie wivu, maana yake simpendi.
Lakini pia unajua wanawake kwa tofauti. Hata sio pia wanaume tofauti. Cela veut dire wivu iko lakini kuelewana.
Yeah.
Ni kuelewana tu. Alafu umesema mpira, nenda haya kwanza. Sijakupata sana hizo masiku.
Tuko hapo, tuko kwenye division ya pili saa hizi. Ya, tuko ku Segelstop. Ndio tulikuwa tunachezea.
Basi mlipanda mwaka jana mlikuwa division 3.
Tulipanda mwaka jana tulikuwa mu division ya tatu.
Ya tatu hiyo.
Sasa hizi tuko ya pili. Tunasukumana pole pole tu.
Unaona star, star. Hivi mama yote kwa tunapata za bure.
Nakwambia. Sabuni. Jesus. Superstar.
Inga pasa nilikuwa nasema ni wasalimu kidogo, lakini mama anasema utafanya chakula.
Tunashukuru sana.
Baby, Chérie, karibu hapa basi tukunywe chai gisi ya pola. Okay, nakusubiri.
Migration. Sijafuatilia. Lakini nakuahidi nikitoka kazi kesho nawaita nione jinsi vinaenda.
Ah, mume wangu na uko na upuuzi kabisa. Eh?
I promise.
Uko na upuuzi sana hii siku yote. Si tunafanya miezi 6 hii tangu tuliingizaka, uliniambia utafanya ile mambo ile.
Sasa
Miezi 6 hii inaenea. Mimi nakuwaka tu kimya, niko na kuangalia mambo gani utafanya. Lakini basi tusubiri kesho kisu unasema. Tusubiri.
mvumilivu hula mbivu.
Oya.
Najua maisha yetu tunaishi, kazi imenisumbua sana na kichwa nikasahau.
Najua.
Lakini I promise kesho, najua mimi sipendagi unasirika sirika.
Yeah.
Eh?
Nakuamini.
So kesho I promise. Okay?
Oya.
Babe. Baby.
Oi, karibu chérie.
Ukufunga mlango?
Kwa nini?
Ndio mlango ulikuwa wazi.
Oh la la, seke nilisahau sasa nilikuwa naenda kutupa poubelle nje. Karibu.
Asante. Ah! Kanukia mzuri hapa leo.
Karibu.
Hapa mzuri.
Habari.
Umeshinda bien?
Ya, nimeshinda ni habari ya kazi.
Ya kazi tu kupiganisha. Ni vile vile tu.
Nyama yako yenye nikuchomea nikakutilia maepisi mingi mingi humu ndani, nikiwaza utaifurahia.
Ifaa tukufungulie restaurant.
Kweli?
Hizi nilikuwa naambia quartier mzima harufu.
Batakosa. Kartie mzima harufu. Kweli?
Nikudanganya nini?
Unasikia?
Ulitia nini ndani?
Maepisi episi tu. Sasa chérie, sasa tunapanga ye juu ya kukuya ya Birgitta.
Nzuri kabisa. Mimi nilifikiria hivi. Kwanza hivi sasa nimechoka, nimetoka kazi, nishakupatia habari, lakini tufacilitate maneno.
Najua. Yeah.
Wewe fanya budget, utafute ndege gisi atafika, kisha uende ku saving account yetu uko na mamlaka, umkatie ticket akuje as soon as possible.
Okay. Okay. Yeah. Yeah. Ndaifanya kesho.
Itakuwa poa.
Kesho kabisa ndaifanya. Utaweza basi kala kidogo wala.
Hata kwanza ninawe kidogo, kisha.
Okay. Okay.
Hey, dada mambo mzima, siku mingi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio.
Habari ya masiku, habari ya nyumbani.
Nzuri. Salama.
Mbona haonekane?
Niko pa.
Ah, Mungu wangu, acha nitoka maima miwani kwa siku mingi.
Ndio.
Mbona kwa mrembo?
Asante kwa neema za Mungu.
Damu ya Yesu inafanya kazi, inakuangarisha, inakufanya wa bien.
Ndio. Ndio.
Habari ya mama?
Mama iko bien.
Papa naye mzima.
Ndio.
Mbona siku mingi haonekane kanisani?
Sasa utaweza kazi za hapa Sweden tunazijua.
Eh? Ah, unakuwa na kazi eh?
Ndio, iko na ndio.
Mzuri sana kabisa. Na mimi natoka kule walikuwa wananiita niende kudeliver batu. Kuna batu bana mapepo hii masiku ya ajabu sana. Ndio nilikuwa natoka kule kufanya kazi ya Mungu dada.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Haonekane, haunitafute kweli.
Nipo.
Oh Mungu wangu we. Lakini acha tufanye hivi. Acha nitafute. Kwa sababu kuna vitu ya maana tunataka tuongee na wewe. Nasikia dadangu.
Mimi naona siku hizi kuna lota mandoto mbaya, nisaziona. Mungu asa oh shakara mama. Nisona hii masiku ulisanza kwa nalota mandoto mbaya kabisa. Inabidi nitafute. Hii masiku unalota mandoto, batu kuna kupiganisha.
Ndio pastor, ndio ni kweli.
Hii masiku unalota mandoto, unakufa. Hii masiku unalota mandoto, hauko bien masiku vraiment.
Ndio.
Malgré unanenepa vime hauko bien.
Ndio pastor.
Kiroho uko na njala ya ajabu sana. Inabidi unitafute vraiment nikudeliver kwa sababu naona kuna watu wako nyuma yako dada yangu.
Ndio. Kabisa.
Inabidi unitafute tufanye maombi pamoja na mimi naamini Mungu atafanya kazi. Kwa sababu saa hizi unanikutana niko naangalia kwa nani kuangalia ku montre kwa sababu kuna watu wengine mimi naenda kuombea huko ng'ambo.
Amen.
Vraiment my God bless you so much. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi barikiwa sana dada.
Ndio.
Tutaongeza tena.
Aya.
Bye bye.
Bye. Salimie.
Aya, Mungu aliumba.
Hamna shida. Amefika sasa.
Amefika enfin, enfin, enfin. Chérie, fungua basi.
Uko
Nifungulie labda ajue hata kufungua mlango.
Nimsaidie.
Saidie.
Shemeji yako anasema ujue kufungua mlango.
Ah, no, najua ni sasa nilikuwa nataka.
Nakutania tu kidogo.